Na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote watakaofuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika imani, kama alivyosema Sheikh hapa, huu ni umma ambao ni umma wa da'wa, umma wa kufikishiana, umma wa kulinganiana, kwa sababu hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuna kitabu kitachokuja baada ya Qur'an. Ndio maana zimekuja aya katika Qur'an, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha wewe Mtume Muhammad na ulio nao pia, hakika ukumbusho utafaa wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, na yale ambayo tunakumbushana ndio yale ambayo tunaambiwa kila siku, lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katuumba na katuwekea hali ya kusahau na hali ya kughafilika, lazima tukumbushane. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katuumba kwa lengo la kumwabudu, na mashallah wako watu wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake, majini na binadamu. Wapo wenye kufanya ibada sana, ibada nyingi sana, wanasimama usiku, wanamcha Allah subhanahu, wanatoa sadakati kwa wingi, wanafanya mambo ya khairi mengi sana katika huu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna hali moja ambayo nataka nizungumze ya mama mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walikuja masahaba akamuuliza kwamba ya Rasulullah, akamwambia kuna mama mmoja anafanya ibada sana, visimamo usiku anasimama, yeye ni mtu wa kheri sana, kheri nyingi sana, lakini huyo mama ya Rasulullah shida yake ni moja tu, tuudhi jaraha, mama huyo anamuudhi jirani yake. Naomba tuweni makini hapa ndugu zanguni, hapa tuweni makini sana. Tunafanya ibada sisi, ibada nyingi, tunasoma Qur'an, tunatoa sadaqat, tunafanya khairi nyingi, mashallah, wenye kujenga misikiti, wenye kusafisha misikiti, khairi nyingi sana. Usiku tunasimama visimamo, na tunaelewa faida ya kusimama usiku, ambapo Allah ameshuka mida ile ya saa 9, saa 10, Allah ananadi, ni nani mwenye shida nimuondolee, ni nani mwenye maradhi nimuondolee, ni nani anahitaji riziki nimpe. Ikikutwa na wewe umesimama usiku na muomba Allah, zile kheri ulizomuomba Allah anakudhia kheri hizo. Lakini akamwambia Rasulullah, tunamwona ni mtu wa kheri sana, lakini hii hali alionayo unaisemaje ya Rasulullah? Tuudhi jaraha, anamuudhi jirani yake. Angalieni majibu aliyojibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alisema kama hali yake ndio hiyo, hali yake ndio hiyo, na ibada nyingi, lakini shida ni hiyo, innaha fi nar. Subhanallah, huyo ni motoni, huyo ni motoni kwa sababu ya kumuudhi jirani yake. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, hawezi akaingia peponi, hawezi kupata kuingia katika ufalme wa Allah, katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye jirani yake hana amani kutokana na vitendo vyake, kutokana na maneno yake, kutokana na usumbufu wake, kutokana na shida zake anazompa jirani, hana amani. Na hii haijalishi ni jirani muslim kana am kafir, haijalishi kwamba ni jirani muislamu au jirani ambaye ni kafiri, sio muislamu, imradi awe jirani tu. Maana kuna mwingine anasema huyo si ni kafiri tu, kwani tunaambia nini? Huyo si ni kafiri tu. Wewe unadhani mtume angelikuwa na tabia hizi, maneno haya, sisi tungefikiwa na Uislamu? Kuna Muislamu anathubutu kusema huyo si ni kafiri tu. Vipi atapata neema ya Uislamu ndugu yangu? Na wewe ambaye ndiye jirani yake, ni mtu wa karibu yake, unatakiwa umuonyeshe yale mahasinul Islam, yale mazuri ya Uislamu. Wewe jirani, hata akipita akikutana na ndugu zake, umepita yuko ndugu zake ambaye si Waislamu, anasema yule jirani yangu ni mwema, jirani yangu ni mtu mzuri, jirani yangu ni mkarimu. Anafikisha da'wa ya maneno Wale wa makafiri wenzake, kwa namna unavyoishi naye. Haingii peponi yule ambaye jirani yake hapati amani kutokana na maneno yake, vitendo vyake, vitimbi vyake, hawezi kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni kuwa makini na ibada tunazozifanya. Manake wingi wa ibada, mtu anakwamba kufanya ibada nyingi sana ndio kufaulu. Kuna baadhi ya makosa kidogo ambayo yamejificha katika muonekano wetu, ambaye anaweza kuwa ni hatari mbele ya Allah katika matendo yetu ambayo tunayafanya. Hamtambui ile hadithi ya muflis. Muflis ni mtu ambaye atakaenda mbele ya Allah ameswali sana, amehiji sana, ana ibada nyingi rundo, lakini anafika mbele ya Allah amekula mali ya huyu, kamtukana fulani, kamvunjia aibu, kamshushia aibu fulani, kafanya hivi, kafanya hivi, anaanza kulipa yale madeni. Unafikiri madeni yanalipwaje? Madeni yanalipwa kwa maana yale mema ulikuwa ukiyafanya ndiyo yanachukuliwa yale mema yako. Anapewa ule mdhulumu, anapewa ule ulimtukana, anapewa huyu uliyemdhalilisha, anapewa fulani. Wale ambao waliofanya makosa, yale mema yako ndio madeni unaolipa, sio pesa tena. Mbele ya Allah hakuna pesa, ni kulipana mema. Mtume anasema mpaka yataisha mema yake yote, yote yataisha. Na alikuwa ni tajiri wa mema, lakini mema yake yote yataisha. Kisha anafanya nini? Yanachukuliwa madhambi ya yule alikuwa madhambi ya wale wengine ambao anawadai, ndio madeni sasa yanapunguzwa na yanajiziwa kwako, yanajiziwa kwako, yanajiziwa kwako. Waliyadhu billah. Allah tulinde atuhifadhi. Mtume anasema mpaka hali atamaliza kulipa madeni, mema yake ataisha, fayutrah fi nar, na atatupwa ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kunako jirani, wakati wahyi ulikuwa ukishuka, Jibril alayhi salatu wassalam anashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila anaposhuka Jibril anamwambia kunako jirani. Ma zala Jibril yusini biljarri hatta dhanantu annahu sayurithuni. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiendelea Jibril akila akishuka katika kuleta wahyi ananihusia jirani, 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 jirani. Mtume anasema kuna nini? Kila akishuka anasitiza jirani, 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 mpaka Mtume akasema bila shaka huyu katika fungo langu la kuwarithisha watu wangu, na yeye huenda na fungo lake. Hata dhanantu annahu sayuwarithuni, nikahisi kwamba yeye huyu atakuja kunirithi pia, ana sehemu ya kurithi. Hakuna, hana sehemu ya kurithi. Lakini kutokana na ule umuhimu wa kuishi vizuri na majirani na kuwa karibu na majirani, inatakiwa waje wa Allah ili tusalimike mbele ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa sababu ni sisi kuishi vizuri na majirani. Na majirani ni akina nani? Kuna mtu anajua jirani ni yule tu ambaye nyumba hii na hii. La, katika Uislamu tunaambiwa jirani ni nyumba ngapi? Nyumba 40. Katika upande wa mazingira ya jamii tunakoishi, jirani yako ni nyumba 40. Maanake kuanzia 1 mpaka 40 kulia, 1 mpaka 40 kushoto, 1 mpaka 40 mbele, 1 mpaka 40 nyuma. Tuchukulie ndio sasa kama Uislamu unalingania kuna kwa amani. Kama hao wote nyumba 40 utatenda nao, utawatendea uzuri, utaishi nao kwa wema. Yule wa nyumba 40 naye kuanzia pale kwake kuhesabu kwenda mbele nyumba ngapi? 40. Sasa utaona kwamba Uislamu wote ni amani. Yeye utaona kwamba Uislamu ndio unalingania nini? Uislamu unalingania amani. Amani lazima itaenea. Huo ni upande wa jamii, nyumba tunakoishi. Lakini sasa jirani sio upande wa nyumba tu. Jirani na yule ambaye unafanya naye kazi kazini pale. Yule ambaye mpo naye kazini pale, yule pia ni jirani yako. Yule ambaye unasafiri naye kwenye basi au kwenye ndege, yule pia ni jirani yako. Lazima uhakikishe amani yake unamlinda, asipate madhara au ana shida, usimame kumsaidia. Maanake wengi wanajua jirani tu, unasikia jirani nyumbani kule, hata kama ni sokoni, unayepanga naye biashara hapa na hapa, hawa ni majirani zako, lazima uhakikishe unalinda amani zao. Hasa leo wangapi ambao wanaishi na majirani vibaya? Mtu anamuudhi jirani yake, anachukua saiti yake kipande anakata, kwa sababu ana pesa zake, atapelekwa mahakamani, atamfunika. Sio namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtendea wema jirani, hata yule kafiri alikuwa anakuja kunya mbele ya mtume, mbele ya mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuonyesha ule uzuri wa Uislamu na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawatimui watu, alikuwa hana maneno makali, si mtu mwenye hasira, si mtu mwenye jazba.
Anakuja kunya, Mtume anakuwa anatoa tu, anatoa kila siku. Huyu atakuja kuelewa siku moja tu. Siku ameumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kumtembelea jirani yake. Anafika pale, anasikia sauti ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahangaika, nitafanya nini sasa? Nishagundulika ndo mimi. Kaambia basi mwacheni aingie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, akamsalimia, akampa pole, wala hajamkumbushia lile kosa lile, kamwacha tu hivyo hivyo. Sasa leo subira zetu zilivyokuwa ni ndogo na chache, subira zetu leo kute kuna habari fulani mbele ya mlango, halafu yule aliyefanya hivyo unamjua ni fulani. Habari yake si mchezo hapo. Na imetokea ameumwa au imetokea lolote, ndio asema bora afe kabisa, mtu khabithi huyo, tunaombeana dua mbaya. Ndio hivyo ilivyo ndugu zangu katika imani. Leo jirani yako hata akipata mali mtu namuhusudu jirani yako, bora ishiwe, bora angamie, asipate kitu. Mtu anafurahi jirani yake kukosa. Furahia maendeleo ya jirani yako. Unapofurahia maendeleo ya jirani yako, na we Allah subhanahu wa ta'ala anakutengenezea mipango yako vizuri, kwa sababu kanuni ya unapomwombea ndugu yako dua, jirani yako au yoyote, malaika ndio hujibu dua yako, malaika wao ndio hujibu. Wanasema wala kamithlu dhalika. Kwanza niitikie amin, Allah apokee hiyo dua ulimwombea ndugu yako, wala kamithlu dhalika, na Allah akupe mfano hicho ulichomwombea mwenzako. Yaani wewe dua yako inapokewa na nani? Na malaika ndio wanaokujibia wewe. Ya nini uwe na roho mbaya, uwe na roho ngumu, uwe na husda? Unakuwa unajifungia milango yako ya kheri mwenyewe, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika pale akamsalimia, akampa pole, kisha Mtume akawa anataka kuondoka, ile anageuza mgongo anataka kuondoka, akamuita akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nashahidilia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ninashahidia kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaingia kwenye Uislamu. Kwa nini? Kutokana na ile ihsani na uzuri ambao aliuonyesha. Maana pale ndio ilikuwa ni fursa. Unakumbuka wewe, si ndio ulikuwa unakuja mlangoni kwangu unaachia vitu, si ndio wewe? Leo kwa katika hali kama unadhani nitakufanya nini? Mwenyezi Mungu akuangamiza kabisa na usiamke. Ndio itakuwa maneno yetu hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno, kamwambia dua, kampa pole basi, wala hajamkumbushia makosa yake. Kuna watu wanasema lisanul hal, kuna kauli lisanul hal, ule ulimi wa matendo, afsah min lisanil maqal, ni fasaha kuliko ulimi wa nini? Wa maneno. Na siku zote mtu hukumiwa kwa matendo, sio kwa maneno sana. Matendo yale, matendo. Wewe ukisema mimi ni mwema, tunaangalia matendo yako, inatafsiri kwamba wewe ni mwema basi. Na tuishi kwa wema, si kila sehemu ambayo tunapokuwa. Leo mtu anaweza kwenda sehemu ya mbali ya msikiti wake akafanya kheri, lakini msikiti wake wa karibu hafanyi kheri yote, hatoe sadakati. Msikiti wa jirani yako unaopita, unaenda kule leo unaenda kutenda kheri. La, fanya kheri karibu katika msikiti wako karibu, hata kwenye kutengeneza au kwenye kutoa, wale wanaotangulizwa katika.